Hello guys, welcome to our YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Yeah, tuko na Clinton. Clinton, utagotea watu. Yeah, tuko huku kwa boma venye tuliwaambia na venye mzae alituambia huko kwa shamba kila kitu iko sawa, na wakasema pia hizo mauchawi zao pia zote zimetolewa na hao maanti wameweka huku kwa boma. But sasa si unajua tu hata obvious hakuna mahali tunaenda, tuko huku tu kwa boma. Sasa si tunakaa huku. So leo Clinton pia ako huku na sisi by the way. Na alikuwa anasema sijui anataka usaidizi wetu. Of which hata hajatuelewesha. But kwanza salimia watu.
Hello guys, how are you? Ni? Yeah, it's your boy Clinton. Thank you.
So tuombe basi hata tuanze set.
Okay, let's believe tutoe kofia wala unaweza toa kama tu ni cap, lakini kama ni nini usitoe, tuamini tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, Jehova, tunasema ni asanti kwa umbali huu ambao umetuleta. Baba, tumekuja mahali hapa Bwana, katika boma hili Bwana, tunaomba tu uwepo wako uwe nasi Bwana, Roho wako awe nasi Bwana, aweze kutusaidia Bwana, akaweze Bwana kutupigania vita nzima ambayo tunapigana, akaweze kuleta amani pia kwa kila mmoja Bwana, aliyevunjika moyo amjaze nguvu Bwana. Nasema ni asanti Bwana kwa wale walio hapa, wale ambao hawayuko hapa Bwana, ni asanti. Asanti kwa ajili ya dadangu Hawa Bwana, unamtumia Bwana. Nasema ni asanti Bwana, zidi tu kumbariki Bwana, na pia ukaweze pia kumsaidia Bwana. Wacha yale ambayo sijaomba, Roho yako Mtakatifu akaweze kuniombea katika jina la Yesu Kristo tunaomba nikiamini.
Amen.
Amen. Yeah.
So guys, leo as you can see hatuna Dangulo hapa. Juu sasa sisi Dangulo by the way tuliona barua, alikuwa ameandika hapo barua. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini specific, but alikuwa anasema ati yeye amechoka na hii maisha. Sasa hatujui kama ametoroka akarudi Nairobi ama sijui ako wapi. Alitoroka tu akatuandikia message akasema ati yeye amechoka na huku, amechoka na hii maisha ya kufuatana na mapepo na manti zake. Anasema yeye hii maisha yeye imemchosha, hawezani. Akatutumia message. Na sasa mimi nilikuwa najiuliza, si mzae alimuongelesha vizuri tu na akaagree. Akasema arudi, akaambiwa arudi kwa mission na apiganie shamba. Unaona? So how comes akaagree na guka yake that atapigania shamba yao, atapigania mama yake na baba yake ili aweze kupata title deed na shamba. Na how comes after tuliagree yoyote tutasaidiana, how comes Dangulo anatoroka? Ama Clinton wewe ndio unasababisha hii maneno?
Me Hawa, me I cannot do something like that. Si ni jana tu.
Kwa nini wewe ukuje Dangulo atoroke?
Sasa mimi sijui. Mimi hata Dangulo mwenyewe ndo haja yangu ndo namtafuta. So siwezi fanya tu. Labda ametoroka juu hataki kunisaidia.
Na sasa wewe ulikuwa unasema unataka fimbo, fimbo. Fimbo gani hiyo?
Mimi nilikuwa nataka tu fimbo juu mimi hao watu wa huko Kongo for super mlikuwa.
Na sisi tulicho sio fimbo, sisi tulichoa mama.
So mimi sijui ni gani. Mimi waliambia wanataka nipeleke Dangulo ama fimbo. So ndo nilikuwa nakuja kuongea na Dangulo.
Sasa ati upeleke Dangulo ama fimbo. Na wewe ukatrust tu wa watu. Unajua sasa si ni kama wote umempeleka tu huko hata.
Ah,
Juu ukisema ati wamesema, unatudanganya. Maybe umekaa hapa unatudanganya ati wanataka fimbo ama Dangulo.
siwezi. Mimi
Na maybe ulishampeleka huko juu. How comes mtu all of a sudden anapotea, anatuandikia barua, anatuambia si amechoka, haizani kuendelea na hii mission sijui, na hajatuambia specific mali yako. Ama maybe wewe ndio uliandika hiyo barua alafu ukachukua Dangulo ukampeleka na huko.
hapana. Moja hata mimi nashangaa nini inaendelea kwa hii boma. Juu nilikuja usaidizi wa Dangulo, mambo pia imekuwa hivyo hivyo.
Wewe ulikuja kusaidiwa ama umekuja kuchukua miti ama umekuja, si umesema umeambiwa uchukue mti hiyo ama upeleke Dangulo.
Nilikuja ama nipeleke Dangulo. So lakini wenyewe hamkunielewa.
Hiyo ni kumsaidia kweli?
Nilikuwa nimekuja tusikizane na Dangulo atanisaidia aje. Kama kuna shortcut naweza enda Kongo ama kama tunaweza enda naye anisaidie hiyo mission tuende na yeye ndo, lakini si kumpeleka. I cannot do that. Mimi najua mapepo, siwezi fanya hivyo. Yes, I cannot do that for sure.
So unataka kusema huyu Dangulo ako wapi? Juu amekosekana all of a sudden, wewe umekuja tu na yeye akapotea.
Sasa mimi sijui.
Hiyo tunaweza sema ni nini?
Mimi sijui, si jana nimekuwa na yeye jana na akanitoa mbio.
Sasa unaona tangu mkuwa na yeye hapo hivyo, kijana hajaonekana tena.
Labda ameenda maraundi zake. Unajua Dangulo pia saa anapenda saa ingine kutembea tembea pia. Labda aliamua tu kupiga raundi ama alichoka stress akaenda kutembea.
Hakuna, unajua mi Clinton, mi nakushuku kusema tu ukweli. Mi nakushuku kwa sababu unajua Dangulo hawezi potea tu hivyo. Mi namjua hawezi potea ovyo ovyo, unaona? So maybe tu kama kuna kitu ulikuwa umemfanyia, tuambie tu ukweli, ama labda hata hawa watu wenye umekutuma maybe walikuconvince umchukue umpeleke huko na ufuichi labda wewe hukuwa unataka, unatuelezea tu at least tujue.
Hapana. Mimi nishai kuna nani nishai ushaona nikipeana kwa mapepo mimi.
Juu sasa according to you unajua wewe kukuja ati unataka usaidizi. Umekuja ukisema ati hawa watu wanataka fimbo ama Dangulo, upeleke Dangulo.
Unajua mtafanya unafanya nasikia kulia, utafanya nilie hapa na si vizuri mwanaume kulia live on camera because mi Dangulo kwanza ni best yangu. Tumetoana naye mbali, amenitoa mbali, amenisaidia sana. Amenilelea mtoto fulani huko. Kuna wakati kwa ulikuwa unaona kwa anilelea mtoto akanisaidia mpaka karibu kuna mahali nilikuwa pia nikati unapanga, lakini Dangulo amenisaidia, siwezi fanya kitu kama hiyo. Siwezi. So mi inanitia uchungu kama Dangulo amepotea.
Sasa unataka tuseme.
Pia mi inanitia uchungu, lakini mi siwezi mfanyia kitu kama hiyo surely.
Sasa unataka kusema Dangulo ako wapi juu? Sasa Dangulo hapatikani.
Nyinyi mmemtafuta, mmempigia simu.
Si tumejaribu kumpigia simu hadi simu yake iko off.
Huku ni ushago. Kwa unajua ushago watu wanakutananga, kuna watu, kuna relatives wengi. Labda ameenda kwa auntie yake, simpigie kwa tu simu somewhere kwa relative wake yoyote.
Tuseme kama tuseme for example kama ameenda kwa relative au kama ataandika message aseme yeye amechoka tu, hata amechoka na hii mission, amechoka na kila kitu.
Anasema amechoka na mission. Mimi sasa hapo mimi sijui.
Juu hakuna venye hapa hivi utasema sawa, nimekusikia babu, nitaenda kukutimizia chenye unataka, tena kupigania shamba letu na shamba la babangu na mamangu ili niweze kuwajengea hapo na warudi. Tena how comes tena arudi hivi tena andike message aseme mimi nimechoka na hii mission, siwezi endelea kufanya sijui nini nini and all that. How? Ndio mimi hiyo kitu bado inanishangaza. Ha? Cameraman, wewe unaonaje story? Sasa unajua huyu kijana hapatikani.
Sasa
Na kama hapatikani tutafanya aje?
na wacha nisongeshe kitu kwa refu hivi ndio niingie hapo. So hebu kidogo, unajua Clinton, mimi mambo yako sijui.
Imekuwa stress.
Jana ulitoroka na nani? Unaona? Jana ulitoroka sijui penye mlipelekana na Dangulo. Sisi kufika kwa boma tukapata ameandika barua. Sasa hebu tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Yaani surely biko hata wewe nani Steve pia wewe yani mnaweza yani so mama tu kunigeuzia ama what is happening here?
Ona, hapana, unajua, ona, ngoja, ngoja, ngoja.
Najua okay, najua niko kwa wenyewe, lakini unajua sasa mkiongea hivi watu wa jamii wakisikia naweza hata pigwa Steve, seriously.
Unajua mbona tunakushuku? Ah, unajua mbona tunakushuku?
Mbona mnishuku?
Juu unakumbuka jana nilienda nikakukuta, si ndio? Tukakuja na hawa tukakuona, unaona? Ukatupea watoto venye ulitupea tu watoto hivi, ukaenda, ulienda wapi? Sasa asubuhi ndio nakuja, hatunakuja kutafuta Dangulo. Na Dangulo hiyo masaa venye ulitoka tu hivi, hata akaenda hiyo masaa, sisi hatujamuona. Unaona?
Hata mimi masaa sijamuona, utakuwa masaa sijamuona pia.
Aje.
Aje hata mimi nashindwa aje.
Walitoroka na yeye.
Mm? Juu si unakumbuka venye tulienda tukaona Clinton tukachukua watoto wake.
Sio ulikuwa hapo.
Unaona? Venye tumechukua watoto wako, wewe ukasema watu wache ufike mahali sijui ulikuwa unaenda wapi. Na huku tunajua hujui huku. Huku ni wakina Dangulo. Unajua Clinton unafaa tuambie ukweli. Juu hujui huku. Hujui huku. Sasa ulienda hapa aje, ati acha nifike, acha nitembee tembee, ukatuachia watoto ukaenda.
Aki Mungu, hata ningejua singekuja huku. Sasa hiyo yote inanifuata pata ya nini surely? Okay, najua mwezi ni unafikia mimi
Alafu nikuulize the reason why wewe unataka ati unasema ati wanataka fimbo ama upeleke Dangulo ni nini? Hao watu wanataka nini from you? Na mbona wanataka hizo vitu na wewe kwa nini unataka uwapee hizo vitu? Ndio nani aokolewe? Unajua labda kuna kitu unataka kuokoa, hatuwezi jua.
Tena mmesharudi kwa hii boma.
siongei tena.
We?
Hmm?
Sasa
Si mlikuwa nadhania mmeenda Nairobi?
Huyu ni nani?
Kwani uko sioni nini?
Na kwa wapi Dangulo mmerudi kufanya nini na mlienda Nairobi?
Sioni mchawi.
Hmm? Na yenyewe mmerudi kufanya nini kwa hii boma?
Sioni mchawi.
Kujua kwapi Dangulo?
Si nyinyi ni wachawi au kama hamwezi jua mali mtu wako.
Wachawi, mmetupea uchawi. Mmetupatia uchawi. Hiyo ndo nauliza, mmetupatia uchawi?
Hawa nini inaendelea?
Eh?
Nini inaendelea hapa?
Hebu kwanza tuambie Dangulo ako wapi?
Hawa.
Mko na nia gani kwa hii boma? Tunaona tena mmerudi na hizo kelele zenyu za kila siku kwa hii boma.
Kwani hii boma ni yako?
Ona.
Kwani hujaijua?
Usione ati niko peke yangu tunapiga mdomo.
Haujaijua? Haujaijua?
Kwani ni nini yako?
Wewe Oria, nilikwambia uende Garissa, huku si
Eh?
Wewe unatoroka nini?
kwenyu. Huku si kwenyu.
Hebu
Sasa naomba anauliza Dangulo na Dangulo amepotea, unaona wanadhani huyu ni nani huyu?
Eh, ati Dangulo amepotea?
huyu si ni yule anti yake mchawi.
Eh, Dangulo ni wetu, asijaribu kupotea.
Huyu ni mchawi.
Eh.
Mchawi nini? Umenipa uchawi? Umenipa uchawi? Nakuuliza, umenipa uchawi?
Shindwe kama ni mchawi.
Shindwe ni wewe. Wewe pia usikuja hapa na zako, juu nitakuzima.
Shindwe, ushindwe.
Sawa? Mimi nitakuzima.
Mimi nakuanga moto pia mimi.
Mimi nakwambia nitakuzima.
Hata mimi ndakuzima.
Kwanza umepoteza kwapi Dangulo?
Wewe mimi sijapoteza Dangulo.
Wewe si ni mchawi, si unaweza jua mali mtu wako?
Msukue. Nani najua nini? Nyinyi ndio mmejua juu mlienda Nairobi
Na wewe ulijuaje niko hapa?
na mmekuja kufanya nini? Lazima tu nijue, kwani ujue mimi ni nani?
Kwani tuko kwa hii boma ingine, si tuko kwa hiyo boma yenyu.
Lazima nijue.
Unakuja kufanya nini hapa?
Na hii ni boma tu moja. Hii ni boma clan moja, sawa? Hii ni clan moja.
Hakuna story ya clan moja.
Hao ni mchawi kweli. Mchawi kwanza kwa na mdomo.
Sawa? Hii ni boma yangu bana.
Mimi nataka kwa kina Dangulo usiniache nichape mama kofi.
Huyu anakuanga na mdomo huyo.
Chapa ndio mimi, kwani iko mbali?
Unakaa ni mchawi.
Mchape Clinton. Mimi
Ndio mimi.
Mimi ndakuwekelea
nakupea ruhusa.
Ndio huyu.
kofi mimi.
Okelea, kwani iko mbali?
Oh, unadhani nimekuja huku kuwachekesha?
Unaona? Mmekuja kufanya nini hapa? Kidogo tu hivi makelele zenu za kawaida ndio hizo.
Wewe usitake angalia, hakuna wewe umesikia makelele?
Eh?
Umesikia makelele?
Mlikuwa mmeenda Nairobi, mmerudi nini huku?
Rudi tu. Rudi tu mahali umetoka.
Nimetoka kufanya?
Sisi tuko shughuli tu yetu.
Hii boma ni boma yangu na mmerudi kufanya?
Hii si boma yako.
Ni boma yako? Wewe Oria ni yako, Oria ni yako.
Si
Umekuja nini kufanya huku? Unaona kuna Oria yote hapa?
ni ya Dangulo, hii boma ni ya Dangulo, hii boma yote ni ya Dangulo.
Ako wapi Dangulo basi? Ako wapi Dangulo?
Ako.
Mbona mimi mwanamke alikuwa kwetu tunaweza tandika.
Ako wapi? Ako wapi? Tandika, kwani unangoja?
Mimi huyu mwanamke mgani huyu?
Kwani kesho?
Ananga adabu.
Kwani kesho hiyo?
Alafu mwenye unaita Oria huyu anaheshima sana hata kuliko huyu.
Heshima nini?
Huyu
Heshima nini? Heshima huku kwetu. Huko kwa hakuna mashamba ndio ameona hapa. Ama unakuja kuturidi.
Kwani unadhani mimi sitaki shamba yenyu? Nani anataka shamba yenyu?
Hiyo ni yenyu. Hiyo ni yenyu bana.
Mimi sitaki shamba yenyu. Mimi nasaidia tu rafiki yangu Dangulo. Na ni hiyo tu.
Unamsaidia juu yenu kipofu. Unamsaidia juu yenu kipofu.
Haezi kuwa peke yake kwa sababu nyinyi mumeteam gang.
Dangulo ni mtoto wa dada yetu, sawa? Na hatuwezi mfanya kitu yoyote. Hiyo ni damu yetu.
Damu yenyu kama mnafanya dada yenyu anakuwa zombie, sasa yeye je?
Anakuwa zombi nini? Umeona amekuwa zombi? Umeona kuna mahali amekuwa zombi? Nyinyi ndio mnamfanya nyinyi.
So unajitetea nini hapa? Unajua mimi hata sitaki kuongea na wewe.
Hiyo ni yako. Mimi nitawazima. Haya. Tawazima tu sana.
we
Aha.
Huyu
Dangulo ako wapi kwanza?
Na mimi nimekuwa na Dangulo. Nyinyi mlienda, mimi nimekuwa na Dangulo.
Mumemficha.
Mimi nimekuwa na Dangulo.
Huyu ni mchawi. Wewe unaongea na mchawi.
Mimi nimekuwa na Dangulo. Mimi nimekuwa na Dangulo.
Utashindwa.
Huyu si mchawi, huyu anajifanya anafaa tu kofi huyu.
Kwani pepo? Pana, huyu ni mchawi bana.
Sure.
Tunafaa kumkemea hapa hivi. Tuondokee.
Siukemee, kwani unangoja? Asiukemee, kemea mchawi ndio huyu.
Huyu ni mchawi huyu.
Mkemee.
Huyu ni mchawi yake. Kwani wewe Clinton uamini?
Mkemee. Mkemee kwani si mko naye hapa, mbona mkemei?
Fire. Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire sasa.
Holy Ghost fire.
Fire ni wewe.
Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ.
Hebu Clinton nisaidie kuomba.
Aha.
Bwana, tunaita nguvu zako za Roho Mtakatifu Bwana.
Hii tata za Yesu Kristo mwana wa Mungu sijui nini.
Bwana, kama moto ulivyoshuka wakati wa Eliya Bwana, ukateketeza Bwana
Mnapigia kelele huko.
Yes.
sadaka zile za Baali Bwana, wakasema kwamba wewe ndiye Mungu mweza yote,
Yes, shuka. Yes.
Kelele.
kwamba wewe ndiye unayetenda Bwana,
Yes.
Mnapiga kelele, kelele
ukapate kutenda hapa mahali Bwana.
Yes.
mnanipigia.
Naitisha nguvu zako mahali hapa Bwana, ukaweze kushuka.
Yes.
Roho Mtakatifu shuka, Roho
Mapasta.
Shuka.
Mtakatifu shuka, Roho
Shuka.
Pasta sasa.
Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka.
Shuka. Holy Ghost fire.
Ambia pasta anyoe manywele acha kunipigia kelele hapo.
Ewe Ibilisi, tunakuamuru katika jina la Yesu Kristo, unaongea hapa mahali hapa si kwako, na hauna mamlaka hapa mahali,
Napiga kelele na ibilisi zako. Na ni kwa nani? Ni kwa nani?
Hauna mamlaka.
hauna mamlaka hapa,
Ni kwa nani? Ni kwa nani?
Eh.
hauna mamlaka kina Dangulo, hauna mamlaka juu ya Dangulo.
Yes.
Huko ni hii ni shamba yangu, sawa?
Yes.
Hii ni shamba yangu.
Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo ukaweze kutoka
Utoke hapa.
Natoka nikienda hapa.
kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Na ya pili, na ya tatu, hiyo ni yenyu. Hiyo ni yenyu.
Holy Spirit,
Holy
Fire.
Holy fire,
Spirit.
Fire.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire,
Hiyo ni yenyu.
Fire.
Holy Ghost fire,
Fire.
Enda.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire,
Fire.
Wewe hiyo ni yenyu,
Fire.
Holy Ghost fire,
hiyo ni yenyu.
Fire.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, in the
Mnapiga kelele.
Fire.
mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo
Mnapiga kelele.
Yes.
ninakuamuru wewe pepo.
Hiyo ni yako. Pepo ni wewe na watu wa kweli. Pepo. Mimi ni pepo.
Hawe ni kichwa ngumu.
Mimi ni pepo.
Pepo zingine Yesu alitandikanga, napata kiboko.
Pepo, mimi ni pepo. Tafuta rungu.
Simunisaidie hata mshipi.
Hey.
Pepo zingine Yesu alitandika. Hii kama naombea itoki hii.
Hii inafaa kutandikwa.
Wewe pepo, Bwana naomba ukaweze kubariki hii fimbo.
Unataka kupiga nini?
Napoenda kutandika hii pepo Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Unataka kupiga pepo gani? Pepo inapigwanga.
Holy Ghost fire. Katika jina la Yesu Kristo. Ndakupiga nyaunyo.
Nyaunyo.
Nyaunyo ya Roho
Huyu
Pige, upige
Mtakatifu.
hawezi sikia huyu.
mimi.
Upige mimi sasa, anti yake Dangulo.
Huyu ni kichwa ngumu, anakuwa kichwa ngumu.
Kwanza sio umetokea wapi?
Alafu tena kitu kingine, unamletea hadi pasta, hadi unaona hadi malaika akikuja, anatusi malaika huyu.
Ha ha. Hiyo ni yenyu.
Mimi sijaona hii.
Mimi ile kitu yenye sitaki ni kelele kwa hizi shamba, please. Ha?
Mimi nauliza wewe,
Shini nini?
Hawa mimi sijaona pepo kama hii.
unatoka wapi kwa hii shamba kuja kupigania hii shamba?
Na umerudi kufanya?
Huyu ana
Na ulipokuja hapo ulikuwa na taabu sana, nikawasaidia kashamba kadogo hako mkalie.
Nakuuliza wewe umerudi kufanya? Wewe umerudi kufanya?
Nimerudi kurevenge watu wangu
wewe unaongea na nani?
Unataka kujua? Unataka kujua?
wasitoke hapa.
Wewe unarudi kufanya?
Wewe unafukuza watu wangu hapa kwa nini?
Wewe unanipatia kashamba kadogo. Mimi ake Auntie Dangulo, Auntie Eunice, naweza kuwa shamba kidogo.
Na wewe wa family, wewe wa family ni lazima
Wewe kwanza nilishakutuma. Sawa, nilikuua kitambo. Nilikuua.
Unaona kitu?
Unasikia?
uliniua mimi
Mimi sioni kitu.
Nilikuua
na
Hebu kuja
kitambo. Na
sitakufa tena.
kuja
tena Dangulo huyo.
Na sitakufa tena.
kuja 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 Simento.
Tena Dangulo, tena nakufuatisha na
Na
Wewe,
wewe.
sitakufa tena na hutamuua.
wewe mchawi.
Usinipigie kelele, usinipigie kelele, usinipigie
Hautamuua.
Unaongea na nani kwanza?
kelele.
Hautamuua.
Unaongea peke yako?
Nakwambia umerudi kufanya nini?
Mimi nakwambia uondoke kwa hili shamba.
Umerudi kufanya?
Ondoke kwa
Hawa ina ni
Hii
hii shamba.
kali. We.
shamba siwezi toka.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Mkaribie.
Ulinipeka shamba kadogo.
Huyu mama na nimekwambia ni mchawi na huyu.
Ondoka. Kadoko na wewe ni wa familia.
Eh?
Nilikusaidia ma ulikuwa na shamba.
Na ulinipeka shamba kadogo mimi, unajua.
Ulikuwa na shamba. Familia ile ulisaliwa kwenu huko uliza huko shamba.
Sikiza, sikiza. Unajua Mama Dangulo kuolewa kwa hii boma ilikuwa
Mbona huko itisha shamba?
Narudi Nairobi.
dili yangu. Unajua hivyo? Unajua ilikuwa dili yangu.
Bili yako gani?
Auntie Dangulo kuolewa kwa hii boma. Alafu unakuja unanipeka,
Ndio uje usumbue.
Anajiongelesha.
sikiza, sikiza.
Ndio uje usumbue.
Alafu unanipeka shamba kidogo kwa shamba. Nani alisema hivyo? Hii shamba yote itabaki kwa jina yangu.
Nani alikupea share?
Uruke juu, ushuke. Wewe tulia, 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 tulia.
Na utaweza. Mimi nimekwambia uwezi. Uwezi.
Uruke juu, upande chini, ndio mtajua hamjui.
Mimi nimekwambia. Mimi nishakuja.
Wewe kaa tu hapa.
Nimekwambia.
Nishakuja.
Mimi najua nataka
Si umejidai umeniua.
Wewe nilikuua kitambo, unakuja fedha
huwa
Mimi hata
nilishakuua.
anaongea na nani?
Uliniua, huyu anaongea na wewe ni
Si nilikuua?
naangalia.
nani?
Ah, hii ni spirit bana, kuna mtu anakuona.
Kama ni spirit basi.
Hawa wanakuona.
Kama ni
Hawa wanakuona.
Oh.
spirit nione
Wanakuona.
Anaongea na mtu.
kama utaweza spirit wewe.
Sawa.
Nimejua.
Sawa.
Shamba langu ni langu.
Na lako na mbona ulipeka kidogo?
Huyu atarithi hii shamba
Wewe Eunice.
Ah, usiniongeleshe, unamwona?
ni Dangulo, sio wewe.
Mimi
Dangulo.
Cheza na Auntie Eunice ujue ni nani.
hata mimi niko na kitambaa lakini nahisi unaongea na guka yake Dangulo, ukweli ama uongo?
Dangulo ndiye atarithi hii shamba, sio wewe. Sio wewe.
Naongea na nani?
Unaongea na guka yake Dangulo babu.
Na mbona usimuone na hiyo kitambaa yako si uko nayo, simuone. Simuone, muone, muone sawa?
Wewe nimekwambia utaenda utoke kwa hii shamba.
Na nimekwambia mimi shamba sitatoka. Sitatoka kwa hii shamba.
Kama uridhiki na ile nilikupa, kwenda usa uende mahali unaenda, lakini hii utoke kabisa.
Hiyo nimekwambia sitatoka kwa hii shamba. Hiyo hatunanipatia kakwota kashamba.
Atarithi hii ni Dangulo.
Anti yake Dangulo mimi ukanipe kashamba kwa kota mimi. Ulisikia wapi? Hiyo forget. Hiyo sahau. Na nitakuua tu venye nilikuua.
Huko ni anaongea
Si unarudi kufanya nini?
Na uko na kibarua.
ama amekuwa wazimu.
Uko na
Uko na kibarua.
Lakini mimi naona nahisi anaongea na guka ya
nimekwambia.
Unaweza kuongea na
Dangulo.
Mimi nakwambia vizuri sana.
Dangulo.
Nahisi hivyo.
Nakwambia nitakuua venye nilikuua.
Najua wanasema mambo na shamba shamba hivi, inaweza kuwa ni kukaa.
Ni sawa sawa.
Nilishakuua kitambo, unarudi kufanya nini?
Unajua ni nini hii kitambaa
Uridhike na ile shamba
Tena nataka
inanipea
nilikupa.
kuua Dangulo akufuate, nibaki na shamba sawa?
Uridhike na lile
Wewe umemaliza
Wewe
nilikupa.
kujiongelesha?
tulia, tulia sawa?
Umemaliza kujiongelesha?
Uridhike na lile nilikupa, ama uende kule unataka, lakini hili shamba uondoke.
Wewe uko na kitambaa, si uongee pia wewe. Sawa, juu watu wanakuona, wewe wanakuona. Wanakuona wewe ni spirit bana, ishia.
Hata wasiponiona
Wewe ingia, nishakutuma, wewe nishakuua.
wewe ndio naongea na wewe.
Wewe nishakuua sawa, nishakuua. Unanipeka shamba kadogo. Eh? Na mimi mama Dangulo kuolewa kwa hii boma ilikuwa deal yangu.
Hawa.
Na tukapoteza baba Dangulo. Sasa wewe unakuja kuniambia nini? Ati nitatoka kwa hii shamba.
Ndio mliua Baba Dangulo ili ndio mchukue hii shamba.
Hii shamba labda nitoke kama niko kifo. Ai, baba Dangulo hatujamuua hako. Nani alikwambia amekufa?
Na mlimpeleka wapi?
Ah, wewe babu yake Dangulo.
Mlimpeleka wapi? Sasa hata mmeshafukuza Dangulo kwa shamba, mnataka kulima hii shamba.
Wewe babu yake Dangulo. Sijui umerudi kufanya nini?
Mimi nimekuja
Nini
Wewe
kuona Dangulo anaishi wapi.
imekuleta?
nikuulize, wewe Eunice.
Wewe ni uf dead, wewe ni marehemu saa, wewe ni blessing.
Eunice.
Tulia. Una jinsi naongea nacho, tulia. Tulia.
Sasa unasuka nini?
Nastuka nini? Mimi nakaa kustuka. Mimi nakaa kustuka.
Wewe unakuanga muoga.
Na nini sasa?
Ni mdomo tu uko nayo.
Ni mimi, hakuna mtu hapa, kulikuwa na mtu na alishaenda. Kwani mjamuona? Na Roho Mtakatifu mwana wa Mungu hamjamuona? Hamjamuona? Na vile mlikuwa karaba karaba hapa.
Lakini hata nikwambie, mimi naweza kuambia ulikuwa unaongea na nani?
Hamjamuona? Eh, sema nilikuwa
Ulikuwa unaongea na babake Dangulo, guka yake.
nilikuwa naongea naye. Na mbona hujaongea naye?
Alafu sasa
Wewe nikaa unaanza kuona karaba karaba, mbona haoni?
wewe unapenda kubishana na watu, kumbe ulikuwa umekatiwa shamba.
Ah, ana nikataki shamba kidogo.
Hujaridhika.
Kidogo na mimi ai anti yake Dangu, mama yake Dangulo kuingia kwa hii boma ilikuwa dili yangu sawa?
Kwani ni mali yako? Ni mali yako. Wewe ni sister mama Dangulo, hata hufai kukua kwa hii boma.
Sawa, ilikuwa dili yangu sawa, unajua?
Unafanya nini kwa hii boma kwanza?
Hata unasikia babu, sikiza wawa.
Hata usikie aibu.
Sijui ni awama ni moria.
Usiniguze, excuse.
Nakuguza.
Hey.
Eh, nakuguza. Hii shamba hii.
Usimuguze kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Hii shamba kwanza uende Garissa. Na huyu mwenzako sio umemtoa wapi? Kama ni fundi wa sufuria hapa hakuna sufuria zinakuja hapa kutuninia. Hakuna. Ya ingie ingie mapema ndio kwetu.
Mimi natengenezanga wachawi mimi.
Wewe unatengenezanga sufuria sawa?
Kama hapa kuna uchawi.
Sawa, hapa ni sufuria.
Huyu anatengenezanga wachawi.
Hapa hakuna kitu ndondo. Eh, hata Bible iko.
Si sufuria.
Sasa pia yeye amekuja kutengeneza wachawi. Ni kama yeye ndio mchawi. Mchawi tengeneza basi.
Sasa hiki kinaringia nani hadi?
Tengeneza ndio huyu. Tengeneza mchawi.
Hiki kijiji ni kali wewe.
Holy Ghost fire.
Clinton.
Haya ni wewe.
Huyu ni ule Eunice mwenye ulikuwa unaambiwa.
Walikuwa wananiambia nioe.
Eunice Mogano uko unaambiwa.
Holy Ghost fire.
Eh.
Huyu.
Sisi Eunice anti yake Dangulo. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ndio walikuwa wananiambia nikuoe.
Eh.
Ati unioe?
Usijaribu kusema, usijaribu kusema.
Unioe na mimi niko na bwana. Uniolee nini? Unioe nini?
Bwana mgani? Bwana mwenyewe umemwekea madawa,
Ah, mimi sikuwa najua.
Bwana yake ni baadaye, lakini wangu.
umemkalia.
Unamuona si ndio ule pale ama muone?
Unamkalia hadi.
Ama hujui?
Baadhi mzee wake alienda wapi?
Umemkalia?
Usitaki kujua penye alienda, hii kisikuhusu.
Huyu si amekalia bwana yake.
Na isikuhusu, nimkalie nimkunie ni wangu, uko na wako.
Wewe Yunus unaongea
Eh.
Huyo wako.
vibaya.
Ehe, sawa. Nisafishe niongee vizuri basi.
Bwana anakuanga hivi na mdomo, Clinton.
Niongee vizuri.
Sisi tushamzoea.
Sawa? Ati hii boma ile kitu sitaki ni maneno.
Anakuanga hivi na mdomo.
Hey, mama yangu we.
Sasa unakimbia wapi?
Mama yangu hawa.
Cameraman, nani cameraman?
Ah, we Clinton bana, eh.
Sasa na Clinton.
We, hawa mimi sijaiona hii.
Sasa vitu gani hizo unafanya?
We cameraman. Mimi nimedili na wachawi bana lakini hii.
Huyu mjamani kuulize, si huyu alikuwanga tu anakemeanga hadi wachawi wanatoroka.
Unajua amepigwa na mapepo hadi mnashangaa rada.
Ni nini bana? Sasa si ulikuwa unasema si mchawi, si ulikuwa hapa ulikuwa unasema si mchawi.
We si mtatafuta dangulo, mimi acha tu niende.
Ah, we.
Ah, wewe naye utatuambia mali dangulo wako, sisi tumtafuti peke yetu.
Cameraman. Sasa si ni wapi mchawi amekuwa
Wewe ndio utatuambia.
Unajua Clinton,
hapa? Si labda mchawi ndo amemchukua.
Si mchawi ni wewe.
sasa iko hivi. Sasa iko hivi. Hatutakupea watoto wako kama wewe hujaleta dangulo.
Ah, hapana bwana.
Eh.
Hapo amfanyi vizuri.
Sasa ni deal.
Sasa umeniachia watu.
Ah, huyu si nyinyi muona mchawi amekuwa hapa,
Ngoja Clinton.
Hawa
mchawi wao, alafu nasikia anti yake.
Sikia.
wacha aende. Sisi tuko na watoto, wacha aende.
Sikia Clinton.
Ah, hapana, Clinton wewe acha kuharibu.
Ah, sikia Clinton.
Wewe acha kuharibu si nani Steve.
Wewe si mimi nimekuwa mzuri kwako.
Eh.
Nikachukua watoto wako nikasema acha nikae na wao. Akae na wale ule kijana mwenye tulimuokoa na kale katoto kangu. Si tumekusaidia ama sijakusaidia?
Mmenisaidia.
Sasa kwa nini wewe utusaliti unachukua dangulo unampeleka?
Mimi sijamchukua anti yake ndiye amemchukua. Umeona anti yake ni mchawi hapa, anapotelea hapa kama shetani.
Na umejulia ni yeye amechukua.
Si venye amekuwa akiongea hapa Dangulo, sijui ni wewe ni anti wa Dangulo, anaongea na mapepo hapa, spirit ya baba ya Dangulo. Ili mambo wa familia ndio amechukua Dangulo, familia kina Dangulo ndio imemchukua. Sasa anatokea wapi?
Mbona ilikuwa wewe ulikuwa na yeye alafu akapotea? Si mara ya mwisho walikuwa pamoja?
Eh.
Acha mzee swali moja, amepotelea wapi? Si kwao.
Eh?
Mtu amepotelea kwao hajapotea.
Ah, jana
Kwa walikuwa wametoroka pamoja.
Mtu amepotelea kwao amejificha, hajapotea, hawezi potea, amejificha.
sikiza. Jana unakumbuka jana mkikimbizana kutoka kwa shamba? Unakumbuka mkikimbizana?
Eh, enda ninikimbiza tu kimbizana.
Alafu tukakuja tukakuta ukatuambia, nikakuja nikaleta hawa tukachukua watoto wako. Sasa ukatuambia sijui unaenda mahali.
Ah, basi nipeni watoto wangu basi mimi niende. Mnipe watoto wangu mimi siende, mimi huko sky.
Sasa Clinton, hata kama wewe ni rafiki yangu, watoto tuko nao. Wewe tuletee dangulo. Tit for tat.
Sasa ile dangulo mimi nimepeleka wapi dangulo?
Hapana, tunasikizana tu.
Surely.
Kama ukweli hao wachawi hao mapepo walikudanganya, ukamchukua ukampeleka, tuambie, sisi
Surely hawa. Sasa acha hivyo.
Eh.
tutaenda kumtafuta.